Karibu sana mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo.
Asante sana, nashukuru sana Darita na Yusta, nimefurahi sana kwamba yani hata sijui kwa nini sisi tumekuja, kwa sababu naona tayari hapa kwenye studio yenu kuna maafisa vipimo.
Naam. Wow.
Hivyo.
Maana mmeongea kama maafisa vipimo, mnajua namna ya kupima na mnajua namna ya
Ehe. Mm.
Ndio.
kujilinda.
Mhm.
Ndio sisi wakina mama. Sema
Na pia huwa
Umeona eh?
tunakuwaga na haraka.
tunapatapata elimu kwao.
Ya,
Mm.
Alafu hata hivyo tukiendaga sokoni, yani wewe hata uzingatii, unamwamini moja kwa moja yule anayekupimia. Sasa unashangaa kufika nyumbani nyama kilo 1, yani kama nusu na robo.
kwa kweli.
Unashangaa ehe, karibu.
Sasa hiyo nadhani imewafanya kina mama, unajua mama ni mlezi, mama ni mwalimu. Sasa naongeza mama ni afisa vipimo.
Naam.
Ndio.
Maana yake jinsi mnavyojieleza hapa mwenyewe nimefurahi. Lakini sasa katika maana halisi ni kwamba wakala wa vipimo ni nani? Wakala wa vipimo ni nini?
Ndio.
Wakala wa vipimo ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo jukumu lake kubwa ni uhakiki wa vipimo na kuhakikisha vinatumika kwa usahihi wakati wote.
Mm.
Vipimo vya aina gani? Vipimo vya masokoni ni sehemu ndogo sana ya vipimo ambavyo tunavisimamia sisi.
Mhm.
Tuko kwenye sekta zote. Ukija kwenye mafuta, pampu ile ya mafuta, kuna mitungi ya gesi, matenki yale makubwa unayoona kule tumezoea tunaita BP,
Mitungi ya gesi. Mm.
Ndio.
yale matenki makubwa, mafuta yanayoshushwa kutoka kwenye meli, sisi ndio hakiki kwamba kiasi cha mafuta kilichoingia Tanzania, sisi ndio tunakihakiki, sisi ndio wasemaji wa kile kiasi kilichoingia. Kwa hiyo tunapima mafuta kuanzia kwenye meli, matenki makubwa, kwenye matenki yanayohifadhi mafuta chini, kwenye pampu, na kuhakikisha kwamba ukipaki pale gari yako ile, nataka lita 20, zile lita 20.
Sawa sawa.
Ukija kwenye madini, Tanzania tunapata mirahaba. Tunatumia vipimo. Ile mizani ya kwenye sekta ya madini ni ya kwetu sisi, na inatakiwa iwe na usahihi mkubwa sana, kwa sababu hata ukienda kwa sonara tu unataka kununua kidhahabu chako, anakwambia hii cheni ni gramu 5.
Ndio.
Mm.
Ikiwa 4, gramu 1 ya dhahabu ina thamani kubwa sana kuliko kile kiasi kimoja cha kule.
Na gram sasa hivi bei ghali mwenzangu.
Kwa hiyo hapo kwenye madini, acha gesi, acha viwandani bidhaa zinazofungashwa, mabati, nondo, flat bars na nini.
Mm.
Kwa hiyo mbali na kuzungumzia hizi visado ambavyo tayari naona maafisa vipimo wangu mlioko hapa ndani mnatosha.
Bidhaa tu za masokoni
Mm. Asante kwa kututunuku.
Mnaweza kuwa na kipindi na mkakiendesha sawa sawa
No.
Ndio.
katika kumlinda mlaji wa mwisho wa kule sokoni.
Sawa sawa.
Kuna malalamiko mengi yanakuja pia, ufungashaji wa mazao, mkulima anaibiwa, anaibiwaje?
No.
Mpaka huko kote mnafika.
Lumbesa, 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 eh?
Lumbesa. Mm.
Mkulima anaibiwaje? Kwa nini anaibiwa? Lakini siku zote tunasema wakala wa vipimo, mlinzi wa kwanza.
Hivi kule kwenye mabasi yale nayo pia mnahusika nyie? Kwenye mizani ile.
Kuna hii mizani ambayo inapima magari.
Mm.
Sisi tunapima ile mizani yenyewe, lakini msimamizi wa ile mizani ni TANROADS.
Ala. Sawa sawa.
Ni sawa sawa na mizani ya madukani.
Okay, sawa sawa.
Mzani wa dukani ni wa mwenye duka, sisi tuna uhakiki tu
Mm. Okay. Sawa sawa.
Okay.
ili pale yeye anapouza na wao unapokwenda kununua, haki
Mm.
Kuwe na haki, ndio.
itendeke. Yeah. Na kwa mfano sasa hivi kauli mbiu ya mwaka huu wanasema vipimo katika zana ya kidigitali. Ni kwamba
Mhm.
Na hiyo tafsiri yake ni nini?
namna dunia inavyo sasa hivi tunavyoendelea kubadilika, kunakuwa na mabadiliko makubwa sana ya vipimo. Kwa mfano vipimo vya zamani kulikuwa na imperial system.
Sawa sawa.
Unakuta ni pishi, ni pound, ni vya namna hiyo. Sasa hivi tumekwenda kwenye mita, kwenye kilogram na kuendelea.
Mm. Sawa sawa.
Sasa mabadiliko kadiri muda unavyokwenda kunakuwa na mabadiliko mbalimbali.
Mm.
Hata ukiangalia mizani iliyokuwepo ya zamani inaendelea kupotea. Na sasa hivi anavyosema hapa dada Yusta, unaenda pale unakuta mzani mtu anavuta, anapiga na kisu, anafanyaje?
Naam. Mm.
Sasa hivi ukiangalia kwenye mabucha mengi wanaanza kuweka mizani ya digital.
Ipo hiyo tunaiona.
Ile mizani ya digital inakuwezesha wewe kununua aidha kwa uzito unaoitaka au kwa pesa ulionayo.
Ndio.
Sawa sawa.
Nina shilingi 5,000, hata kama nyama ni kilo moja ni shilingi 8,000, anaweka pale, ana seti shilingi 5,000 bei, unapata nyama yako.
Mm.
Ya shilingi 5,000.
Kuna hilo bucha, hilo bucha lipo pale.
Mimi naonaga hiyo kwenye nani ya samaki. Samaki wanafanya hivyo kwenye samaki.
Hata nyama pia wanafanya pale
Hata nyama.
Nyama hiyo sijakutana nayo bado.
hapa lipo ili bucha ambalo liko hapa maeneo ya Magengeni hapa. Hapa mta Mwananyamala hapa.
Wanafanya hivyo eh?
Mashallah. Mama wanafanya hivyo pale.
Ah.
Kwa hiyo hata kama una shilingi 4,000 bwana, fika pale bwana, mimi na kula nyama lakini na 4,000 na 3,500 mama unapewa.
Oh, unapewa nyama yako. Okay. Mi naonaga sana kwenye samaki hasa wanaotoka kanda ya ziwa huko.
Sasa inakwenda hata kwenye nyama, kwenye nini vyote.
Wow. Sawa sawa.
Kwa hiyo uweze kununua kwa uzito unaotaka ama kwa kiasi cha fedha ulichonacho.
Sawa sawa.
Na unasoma kwenye ule mzani.
Ndio.
Atakuwa ameseti kwenye price, kwa hiyo utaona pale 5,000. Unaweka pale 5,000 yako imefikia na kupa kiasi unachotaka. Ama nataka kilo 10, anaweka pale kilo 10 na itasoma vyote. Kilo na nani.
Okay.
Kwa hiyo mabadiliko haya yanatupelekea pengine hii mizani ya kizamani baadaye ikaja ikapotea.
Sawa sawa.
Ndio maana halisi sasa kwamba tunakwenda sasa kidigitali. Na hata
Lakini nilikuwa nataka kuongezea hapo kwenye upande wa gesi pia, kwa sababu tumeona madukani ambapo tunanunua hizi bidhaa nyingine kunakuwa na mizani, lakini na kuna kipindi lilitoka agizo kwamba haya maduka ambayo yanafanya biashara ya gesi nako kuweko na mzani, ili mteja anaponunua sasa mtungi wake wa gesi ule apimiwe pale, hajiridhishe kwamba kile kilichoandikwa kwenye mtungi, kwa sababu pale si umeelekezwa kwamba ukiwa tupu ni uzito kadhaa na ukiwa na gesi na kupo na uzito fulani, lakini ukiangalia katika hayo maduka mengi hakuna hiyo mizani na watu tu wanajibebea. Sasa unakuta safari hii sijui mtungi umejaa sana, safari hii kama imewahi kuisha, sijui nimetumia vibaya hivyo.
Na hilo analolizungumza Yusta ni changamoto kubwa. Unaweza ukajikuta unanunua gesi, yaani wewe kipimo chako ni mwezi mzima unajipimia. Ehe, karibu Stella Kahwa.
naiona na kama ingekuwa Yusta anaandika hicho alichoniambia, yani unatia tiki, unasema amepata 100 kwa 100. Anajua mpaka tea gross na net ya kwenye mitungi ya gesi.
Ndio.
Yani umesomea vipimo nini? Naona yuko vizuri, lakini ni
Ndio.
Asante.
kwamba tunasema kitu chochote unapokwenda kukinunua, whether kimepimwa ukiwepo ama wakati haupo, una haki ya kuhakiki uzito, urefu ama ujazo.
Sawa sawa.
Okay.
Hilo agizo sio agizo, ni kwa mujibu wa sheria. Muuzaji wa gesi anatakiwa awe na mzani pale. Na wewe unapokwenda kununua mtungi wako wa gesi, una haki ya kumwambia niwekee kwenye mzani nipime.
Okay.
Lakini sasa tuna ile kwamba jirani yangu atanionaje? Pengine mzani anao huko ndani, lakini kile kitendo cha kunyanyua naona usumbufu, kwa uweka tu pale.
Ndio.
Lakini wewe haki sio kwamba unapewa tu hivi. Wakati mwingine na wewe haki yako iulizie, una haki.
Ndio.
Sisi tumeshakusimamia kwamba mzani lazima uwepo. Na siku hizi gesi bwana, yani duka hili nauza gesi, ile nauza gesi, ile nauza. Nimekuta hapa unipimii, naondoka na kwenda kununua kwa mwingine.
Kila kona.
Hivi leo huyu amekuja ameondoka hajanunua, kesho nitaweka mzani pale. Vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Na ukitilia maanani kwamba gesi yule muuzaji sio anayeipakia.
Sawa sawa.
Anaona ugumu gani kuhakiki kile alicholetewa kutoka huko wenyewe?
Ni uzembe tu.
Nani? Ni uzembe. Kwa hiyo mimi naomba tubadilike.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tufanye hicho kinachostahili.
Sawa sawa. Jamani, mnayemsikia ni Stella Kahwa, yeye
Msikilizaji wa Mama Mia, bado tupo na Ongeza Bando na tukwambie bado tupo na watu kutoka wakala wa vipimo, kama ambavyo leo ni siku ya vipimo duniani. Kwa hiyo hatutaki siku ipite hivi hivi pasi na wewe Mtanzania kuelewa kitu ama kuongeza kitu chochote kuhusiana na mambo ya vipimo. Sasa hivi hebu tuelekee upande wa Temeke na tupo na Krishna hapa. Bwana Krishna huyu ana stori yake, sijui inabidi siku nyingine tumtafute kwenye Ongeza Bando tu atuambie kuhusiana na majina yao yale.
hivyo.
Vishnu, Krishna, hilo tunaliacha. Sasa hebu turejee katika upande wa Temeke ambapo hali ikoje na kwa nini uje wewe?
Hali ikoje hasa?
Kwa nini wasije watu wa Ilala? Kwa nini wasije watu wa Kinondoni? Temeke kuna nini? Ama Temeke mmefanikiwa wapi katika masuala ya vipimo, utoaji wa elimu ama uelewa wa wafanyabiashara na mambo mengine mengi ambayo yapo katika wilaya ya Temeke? Karibu sana.
Karibu Krishna, meneja wakala vipimo huyu, karibu sana.
Nashukuru sana. Nianze na hili la mwisho kwamba labda kwa nini nije mimi, asije Ilala, asije Kinondoni, hasa tuseme Kinondoni ambaye ndo mwenyeji. Lakini tusisahau kwamba siku ya leo ni siku kubwa sana ndani ya tasnia yetu ya vipimo.
Ndio.
Tarehe 20 Mei kila mwaka ni siku kubwa sana kwetu. Na katika kuiadhimisha hii siku ni kwamba tumejaribu kutafuta namna ya kugawana majukumu, tuiadhimishe vizuri kwa kutoa huduma, kwa kutoa elimu na maeneo mengine mengine.
Sawa sawa.
Sasa Nimejikuta nimefika hapa.
Karibu
Yes,
Karibu hapa
sana.
kwa sababu naamini East Africa Radio sio kwamba inaishia Kinondoni tu.
nyumbani, karibu anytime.
Ehe.
East Africa Radio naamini mpaka kwetu Bukoba huko ipo.
Haya,
Kabisa.
Kwa
wanatusikia tena
Kabisa.
hiyo
tena Bukoba 90.1.
Kuna nani yule wanatusikiliza yani kila wakati.
Wengi sana, wengi sana. Tuambie hali ikoje Temeke huko, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
hali ni nzuri na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, japo siwezi kusema ni kwa 100%, lakini tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutoa huduma ambayo ni kuhakiki vipimo na kuendelea kuvisimamia vipimo hivyo hivyo ambavyo tumevihakiki. Vipimo viko vya aina mbalimbali kwenye maeneo ya biashara na tunajitahidi kufika kwenye maeneo yote. Kuna kama mlivyosema kwenye masoko, kwenye maeneo yetu ya makazi kuna maduka yanayotuhudumia, tuna viwanda, tuna maghala ya mafuta, tuna vituo vya mafuta. Kwenye viwanda vyetu kuna vipimo vinavyotumika kwenye uzalishaji wa bidhaa, lakini bado tuna bidhaa zinazozalishwa na zenyewe tunazihakiki. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sana tumefanikiwa na tunaendelea na ukaguzi wetu na usimamizi wetu wa vipimo.
Ndio.
Naam.
Nirejee kwako Stella Kahwa, mtendaji wananchi. Wakati unatoa maelezo ya msingi pale mwanzo ulisema utusaidie.
Kwa mfano niseme, nasema ni wajibu wa mwananchi pia kujilinda.
Ndio.
Anajilinda namna gani?
Okay, najilindaje?
Unajilindaje? Kwanza sisi tupo na jukumu letu kubwa pamoja na wengine ni hii elimu tunayoitoa sasa hivi. Unapokwenda kununua bidhaa yoyote mahali popote penye kipimo, jilinde kwa kuhakikisha kwamba kipimo kinachotumika kimehakikiwa na wakala wa vipimo.
Ndio.
Utakijuaje?
Ndio swali la msingi.
Hapo awali tulikuwa tunaweka alama ambazo huwezi kuziona, lakini sasa tumeongeza alama kwamba mwananchi unapokwenda kuna stika kubwa kwenye kipimo ambayo utaiona kwa macho. Ile stika kubwa ni ishara kwamba kipimo hiki kimekaguliwa na wakala wa vipimo. Yale mengine ya ndani, namna ya kulinda kile kipimo kitaalamu, yale tunayafanya sisi ambayo wewe hutayaona kwa macho. Kwa kukujulisha kwa macho ndio tumeweka ile stika pale kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kwenye kipimo chochote,
Chochote. Hata ile mizani inayotupima kwa sisi sasa wananchi, maana hapa tunazungumza na wananchi wa kawaida.
yote yote
Ile mizani ile ya nini, nusu kilo, robo kilo, yote ipo.
yote ina alama, yote ina stika kubwa pale imeandikwa WMA.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Utaiona na imetiki pale. Kwa mfano mwaka huu ni 2022, wametiki sehemu fulani kimeandikwa 2022. Kwa hiyo mzani huo umekaguliwa na unafaa kwa matumizi ya biashara.
Sawa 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 sawa. Hii iko mpaka kwenye vituo vya mafuta ya kwenye magari.
Ni sahihi kabisa.
Krishna.
Unapoenda kwenye kituo cha mafuta tunaweka stika hiyo hiyo ambayo ameielekeza afisa mtendaji mkuu karibia na pale ambapo tunaona zile nini, kama umelipa labda nataka mafuta ya shilingi 10,000, kuna kioo pale ambapo tunaona zile tarakimu, au kama umesema nataka lita 5. Kwa hiyo tunaweka maeneo yale ambayo ni mepesi zaidi kwa yule ambaye ni mnunuzi amekuja kujaza magari yake mafuta kuiona. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kuwa na uhakika kwamba ile pampu tayari imehakikiwa na iko ndani ya muda ule wa uhakiki. Utaonaje? Unatoa jicho lako pale kwenye stika kwamba ile pampu imehakikiwa lini, utaiona pale.
Okay.
Kwa mfano ni mwaka huu, mwaka 22, na bado ina taarifa ya na mwezi, imehakikiwa mwezi gani. Kwa ile taarifa utaiona iko kama iko ndani ya muda tayari imeshahakikiwa, kuwa na amani, unaendelea na manunuzi.
Ndio. Na huwa mkipita pita huko kwenye kuchunguza chunguza, huwa malalamiko mengi zaidi yanalenga wapi? Hii ni kwa wote wawili. Huwa wanakuletea ripoti, afisa mtendaji mkuu?
Ripoti tunapata.
Ndio.
Malalamiko yako wapi? Kwanza kuna wengine ambao
Samahani, usogelee kidogo kipaza sauti wakusikie vizuri. Ndio, karibu.
analalamika kwa sababu ya mazoea, kwamba nahisi nikifika buchani hata nipimie namna gani mimi nimeibiwa. Kwa mfano kuna wengine walikuwa wanasema unakwenda kwenye duka la kawaida alafu unakuta mtu badala ya kuweka jiwe la gramu 200 na kile cha 50 kidogo, anachukua mafuta haya madogo ndio anaweka pale kama jiwe lake la robo.
Ndio.
Kwanza ile hairuhusiwi, lakini pia ile unaweza kukuta mara nyingi inamuibia muuzaji, kwa sababu yeye anakuwa amesoma kile kikopo cha mafuta kimeandikwa gramu 200 net, ameacha kile kifungashio.
Okay.
Kile kifungashio pia kina uzito. Kwa hiyo pengine anakuwa na nia labda ya kukuibia wewe, lakini anajikuta amejiibia yeye.
Ndio.
Lakini kadri tunavyoendelea kutoa elimu, wananchi wengi wameshagundua kwamba sitakiwi kupimiwa na kikopo cha mafuta, sitakiwi kupimiwa na kikopo, na kitu ambacho au jiwe ambalo halijahakikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo hali imepungua, na pia kwa sababu na adhabu imeongezwa.
Adhabu ikoje?
Zamani adhabu ilikuwa kwa kosa la kwanza faini yake ni shilingi 10,000, yani isizidi 10,000. Kwa hiyo weza umemwibia mtu shilingi milioni 2, milioni 3, lakini adhabu yake ilikuwa shilingi 10,000.
Sasa hivi
Sasa hivi inakwenda mpaka milioni 20 ama kifungo miaka 3 au vyote viwili.
safi. Hapo safi.
Kwa hiyo kidogo watu wamekuwa na woga, na ilipoanza kuna wengine walikuwa hawajajua, akawa wanaendelea, watu walifungwa.
Hapo safi.
Walifungwa kabisa.
Na naenda kushtaki wapi kama nime nini Krishna? Kama kweli nimeibiwa na nimeona kabisa yani kwamba hapa nimefanyiwa ndivyo sivyo, kwa sababu hata ile nani nini ile nembo yenu ile siikuti pale kwenye ule mzani.
Nianze na huo mzani, zile stika zote zina nembo ya wakala wa vipimo.
Ndio.
Lakini sambamba na hilo tuna ofisi Tanzania nzima.
Sawa sawa.
Sasa tunafikika kote kwenye mikoa. Kwa hiyo ni tukio au unahisi wapi umeibiwa, ofisi iliyo karibu na wewe. Unaweza kuwa ni mkazi wa Dar es Salaam lakini limekukuta labda huko Morogoro. Usisubiri kwamba nikirudi Dar es Salaam ndio nipate hiyo huduma. Ya nipeleke lile lalamiko kwamba hapa nahisi nimeibiwa au na uhakika kabisa nimeibiwa.
Oh.
Lakini mara nyingi huwa ni hisia tu kwamba nimeibiwa. Alafu sisi tunaingia kazini kwa ajili ya kubaini hilo. Kwa hiyo tuna ofisi nchi nzima, kila mkoa tuna ofisi.
Sawa sawa.
Tuko tayari kufika kabisa kwa ajili ya kumhudumia mteja hasa pale inapotokea jambo.
Kwa mfano Temeke.
Ofisi ya Temeke iko ndani ya jengo la maji vijijini. Jengo la maji vijijini lipo karibia na kituo cha polisi cha Chang'ombe. Baada ya kituo cha polisi kuna jengo la mahakama, opposite na jengo la mahakama pale. Kuna jengo la maji vijijini, ndio kuna ofisi ya wakala vipimo Temeke pale.
Sawa, unaweza ukafahamu pia Kinondoni labda huko.
Naam. Kinondoni ipo kwenye jengo la TTCL. Baada ya kutoka hapo Kinondoni kwenye junction pale karibia na ni ndani ya majengo ya TTCL. Pale kuna ofisi yetu ya wakala vipimo, na kwenye mikoa mingi ni karibia na majengo ya ofisi za mikoa. Lakini sambamba na hilo bado kuna nafasi ya wateja wetu kutufikia kwa namba ambayo ni ya bure. Kwa sababu unaweza ukawa huko sehemu fulani labda kupata uhakika wa huduma ya haraka ikawa ni ngumu kidogo, lakini bado unaweza kutufikia kwa namba yetu ambayo ni ya bure kabisa.
Oh, sawa.
Ukawasilisha hilo kama ni lalamiko au kama ni hisia kwamba hapa nahisi hapana kuna jambo kidogo halijakaa sawa, labda niwatajie tu wananchi.
Sasa hii ni ya Temeke au Tanzania nzima?
Hii ni Tanzania nzima. Sisi tuna mifumo yetu ya ndani ya kuwasiliana, alafu eneo tukio ambalo limetokea tunafika kwa ajili ya angalau ya kuweka mambo vizuri.
Haya, asante. Sawa sawa.
Namba hiyo ni 08 00 11 00 97.
Hebu tuirudie.
Nirudie tena 08 00 11 00 97.
Ndio. Sawa sawa.
Hii namba ni ya bure kabisa. Kwa hiyo kama wadau wetu kuna mtu labda amepata changamoto linalohusiana na suala la vipimo, tuwasiliane, tutatoa huduma kwa wakati.
Kwa lolote lile huwa nani masuala ya vipimo. Shukran sana Krishna. Asante Krishna. Bosi wangu tunamalizaje Stella Kahwa?
Mimi nasema sisi vipimo tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya wananchi, tupo kwa ajili ya Watanzania.
Na mnafanya kazi saa 24 wakati wote.
Masaa 24, 24/7.
Ndio.
Tupo, tutakuhudumia kwa malalamiko, kwa ushauri. Ofisi zetu ziko wazi na sisi wenyewe tuko ndani kuwasikia.
Sawa sawa. Sawa sawa.